Movie inaanza, mshikaji anatoka nyumbani, anashangaa simu inaita. Kuja kucheki anakuta ni friend request ya Facebook, lakini hii akaunti ya Mungu ndo amemtumia ombi la urafiki Facebook. Akaangalia mawinguni, akawa anatafakari huku simu yake akawa amegeuzia mawinguni, akawa anajiuliza hivi ina maana Mwenyezi Mungu anaweza akajiunga Facebook na kunitumia mimi ombi la urafiki? Baada hapo akaona kama vile ni vijana wa ovyo, akaicancel ile friend request alafu akaondoka. Sasa ghafla anatoka tena shangaa, hey, ametumia tena friend request na huyo huyo Mungu. Hasa wakati anazubazubana anaangalia pembeni nakuta moto unawaka, alafu anakuta kama kuna ugomvi fulani hivi. Akashindwa kuelewa, akakuta ni vijana mjini hao na vituko tu, anamzingua mzee, akakausha. Sasa wakati anasogea mbele, akashangaa tena ile message imekuja. Ikabidi aikubalie bwana. Sasa baada ya kumkubalia Mungu urafiki, akashangaa ametumiwa tena. Ghafla ikaja message ya suggestion kutoka kwa Mungu kwamba inabidi huyu mtu amwadi urafiki ambaye jina lake ni John Davi. Mara ghafla akakumbana na watu wawili ambao walikuwa na ugomvi kidogo kuhusu mapenzi. Sasa mshikaji akana mkimbilia demu wake amwombe msamaha. Sasa mchizi kumwangalia yule mwamba, huyu si ndo mwamba ambaye ameombwa na Mungu kwamba amwadi urafiki? Akawa anajiuliza mbona amemtokea katika mazingira haya? Basi ikabidi amfuatilie yule mwamba bwana, ila bado akawa hajamwadi. Akawa anamwangalia, akaona mshikaji kama vile kavurugwa hivi, akawa bado anajiuliza hii ina maana gani? Basi baada ya hapo ikabidi amfuatilie mshikaji ajaribu kumsa. Alipofika mpaka hapa akamwita jina lake Joe Davi, lakini mwamba kwa yeye, kwani jamaa alikuwa amechanganywa sana na mapenzi baada ya kuachika na mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda sana. Nafikiri umenisaidia maisha yangu, asante sana. Poa kaka, ila kuwa makini, kuna maisha mengine ujue, usiwe hivyo. Baada ya pale jamaa akaingia kwenye treni na kuondoka bwana. Akawa anatafakari siku ya leo imekuwaje, kwa sababu ameamka na vitimbi vya ajabu ajabu ambavyo havielewi. Kwanza amepata friend request ya Mwenyezi Mungu ya kuomba urafiki, alafu ameshangaa vitu vinavyotokea kwenye simu yake vinamtokea live. Sasa baadaye ikabidi aingie kwenye ukurasa wake wa Facebook kwa kutumia kompyuta. Huyu ni nani tena ambaye anaitwa Kara Blue? Basi baada ya ni Mungu gani? Mwamba alikuwa kama vile kapagawa vile, kwani ali sana. Jamaa aliogopa hii system, ikabidi wajaribu kunyambua na kutambua, je, tunafanyaje ili kukwepa huu mtego, maana hichi kitu ni hatari sana. Jamaa akasema mimi sijui, ila leo na mtoko kidogo, kuna mtu atakaye nikaonane naye, ila sio yule demu wangu, naona ushaanza kuniangalia mwanamke. Binti akawa anacheka baada ya alikosa msaada. Sasa
Stay with me, stay with me, Kara, stay with me. No, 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 she's not breathing.
mbona unachelewa kuomba msaada? Fanya haraka. Mara akamjibu kwamba hapana, mimi sijasikia chochote kwa sababu tangu ulivyopata ajali sikuweza kuondoka mpaka pale nitakapothibitisha kwamba wewe unaendelea salama. Basi bwana, baada ya pale siku zikasogea, binti kweli akapona na akawa kwa wote anapiga story. E bwana, nilisoma story ya dada yako. E bwana, ni story moja kali sana. E bwana, wewe ni mwandishi mzuri sana. Asante, najua hata wewe ujue Mwenyezi Mungu anakutumia wewe kama msaada kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mi naamini kabisa kwamba Mungu hakufanya kosa kukuchagua wewe. Basi ndugu mtazamaji, historia yetu ndio imeishia hapa. Baada ya mambo mengi kutokea, ikaonekana kwamba hili jambo linalomfuata mshikaji sio jambo baya. Kwa hiyo inaonekana ni kama bahati amepata kuwa kama a chosen one. Na ndugu mtazamaji bwana, siku zote bwana, maisha yanaonekana kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unalofanya huenda ukafanikiwa sana. Sasa hii movie inatufundisha kwamba kila jambo linalokuja katika maisha yako inabidi ulichukulie serious. Huenda ikawa ndo mipango ya Mwenyezi Mungu wewe kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huenda ikawa wewe ni msaada tosha kwa wale watu ambao hawana uwezo, na huenda kwa namna hiyo ukaonekana ni mtu mmoja special sana, kwani sio kila mtu anaweza kile unachokiweza wewe. Kwa hiyo jifunze kuamini na kuthubutu. Jiamini wewe kwanza, kwani ndio mbinu ya ushindi kwa kila jambo, na hiyo ndio sheria ya ulimwengu. Kwa machache hayo niweze kusema kwamba asante kwa kuangalia. Tukutane tena kwa viungo vijavyo.